Onyesho lililopita.
Mwanaume mzima unavaa dela? Kibeseni kadai huko huko kwa wajinga wajinga. Mimi siwezi nikakupa hela kibeseni wewe.
Sawa, haina shida.
Yaani mimi nimeona mbele, nimeona kilichotokea mbele, ndio maana nikang'oa ng'oa meno haya ili baki mapengo. Mama yangu, mama yangu, mama. Jamani hiyo dela langu Mkurya amelipata wapi dela langu Mkurya wewe mtoto mbona unanitafutia balaa Mkurya wewe?
Dela lako hilo mama. Kisirani ya kivuli eh? Kisirani.
Haya mambo mimi amenizidi, amenichosha Mkurya. Hatua hiyo.
Kwani mimi kuchukua dela na kulivaa? Yeye anafahamu hii dela mimi nani aliotoa pesa ya kununua ile dela? Anajua. Umetoka Morogoro ulikuwa na pesa ya kununua dela wewe mama. Kwa mimi kuvaa ili dela nimelivaa kwa sababu ya kwenda kudai pesa za kibeseni. Mtoto anakaribia kuzaliwa.
Vua, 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 vua. Vua dela hilo, vua dela, vua, vua, vua.
Niacheni. Mama utakuja kuona vitu ambavyo hujakuja kuviona.
Unaleta uchumi namna hiyo. Mwanangu.
Utakuja kuona vitu ambavyo hujawahi kuviona mama.
Yaani angalia sasa. Yaani uko Bondoa maji yanasumbua kishenzi. Foleni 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 kweli yani hadi kero yani.
Yaani wewe tena kulalamika. Nakujua tu, yaani hapo unalalamika usikute foleni sio kwani kwanza tangu lini uko bombani kwa kukosa foleni?
Mimi mwenyewe mbali huko lakini kuna chosha tena.
Ila tu unapenda tu kulalamika, usichanganye.
Afu nasikia njaa.
Njaa tena.
Pisha hapo nipite. Toka. Si utoke upishe nipite. Eh?
Pitaga mwenzetu.
Alafu mbona mko wawili hapa? Huyu mwingine yuko wapi?
Nani wa mama?
Kumbe mimi ningemuuliza nani ngedere? Eh?
Mama ametoka na Kobelo.
Ah! Ujue mama anajiendekeza. Hii ni Dar es Salaam, sio Morogoro.
Sasa kwani Kobelo ana tatizo gani? Kobelo si mtoto wake kama mtoto wewe au kuna tatizo gani jamani?
Nani? Mdogo nani? Shem. Kobelo yule huyu nake amfahamu. Mimi ndo namjua Kobelo. Kobelo kuna mama alishekwaga na kuja hapa kwake akapotea miaka hiyo mitatu. Mama akapotea mtaani hatukumuona. Huu mwaka wa tatu. Akampeleka Kongo. Alipokaa Kongo, Kongo zikaanza kutoka dhahabu. Zarai kenge na kubanga binote. Yaani alipofika kule Kobelo yeye akaanza kupata utajiri. Ndio maana umeona amefilisika, sasa hivi anauza renge. Haya, unamruhusu vipi mama aende atoke house na Kobelo? Kobelo mimi najua machaka yake alipo. Umeona sema. Ngoja nimwae mama kama Kobelo hajamtoa kafara. Kobelo ni Freemason. Ngoja tu niwaambie tu kwa niwachane tu kwa niwangamue. Sawa? Ha.
Sasa huko unapoenda kumchukua mama naomba ukamchukue mrudishe hapa. Masuala kwenda kufanya ugomvi huko kuja kumleta huku na ugomvi timbuli sitaki.
Mimi sasa hivi sio mgomvi. Mimi ni mstaarabu. Sawa? Mimi nachokitaka kutoka kwenu nyinyi ni maombi yenu. Mniombea kwa mimi nimeenda huko kwa Kobelo kumtafuta mama. Kwa hiyo mimi mnaweza msiniombee mkakuta tu kitambaa na miwani ndio viko chini. Mwili msiuone. Akinipoteza mimi kaka kakuona.
Shem shem na.
Ah! Koma.
Ndio hapa.
Asante baba. Asante sana mama. Asante.
Yaani mama, yaani kusema ukweli nasikitishwa sana na kitendo ambacho anakufanyia Mkurya. Yaani yule mtoto wako bora tangeenda kaolewa na hata na Idi Amin basi, lakini kuolewa na Mkurya.
Mwanangu sina tena kukuambia. Yaani hapa nilipo mimi najuta najuta. Kwa nini nimemwozesha mwanangu Mkurya? Au kwa nini nilikuja hapa?
Kwani mama?
Yaani Mkurya yule ananitukana, ananipa maneno ya ajabu.
Kwani mama?
Yaani sina raha hata kidogo hapa nilipo mwanangu, natamani niondoke.
Yaani yule Mkurya jinsi anavyoonekana kwa kutowaheshimu watu wazima kama wewe, tena mamake mkwe. Yaani wewe umemzalia mke ambaye ndo anampatia mtoto alafu anakutukana wewe. Yaani yule Mkurya mimi anavyoonekana yule tayari kaisharaniwa kabisa. Yaani yule karaniwa yule, yaani hata akifa nafikiri atakapokuwa anamzika atakuwa anarudi juu, yaani kama Firauni alivyokuaga, unaona eh? Kwa sababu najua unaanza, ngoja nimuite mtu atuletee chakula. Ah, mhudumu.
Yeah, I'm coming. I'm coming.
Okay, come here, come here. Mambo vipi?
Safi, karibuni sana. Bi mkubwa, karibu. Karibu, karibu sana.
Kuna nini? Kuna nini?
Ah, kuna chapati, maandazi na scones.
Scones kwa Kiswahili zinaitwaje? Maana sasa hatujui Kiingereza.
Kwa Kiswahili?
Status. Status ya WhatsApp au?
Sijasoma kaka.
Okay, sikia. Sisi tunataka utuletee maji ambayo yamechanganywa na majani ya kame. Sasa utuletee chai, utuletee na ile mikate mikate ile ambayo imekatwa katwa ile.
Yeah. Ah, sawa, hiyo ipo.
Mimi na lengo hapa mwezi Mungu akisaidia mwaka kesho nakupeleka India wakakufanyia operation ya nani, yani hapa mapengo waweze kuzibaziba kidogo. Si unaelewa haya mamangwe, wakuongezee meno, si ndio? Au utakula nyama?
Sasa baba yangu umri huu niongeze meno niende wapi?
Ah, unaishi yani unaweza ukajiona umeisha, kumbe Mungu bado amekuwekea miaka 200 mbele. Ah, una huduma nzuri.
Mimi nimesomea IT.
Ah, we engineer unaonekana.
Nimesoma IT.
Unaonekana. Masomo yako ni sawa masomo ya AC, mna undugu na AC.
Usijali.
Unapoza vitu.
Ah, kwa hiyo kwenye chai kwa meza mgie langu.
Ah, haina shida utakuita.
Ah.
Sasa mama, mimi hapa nilipo, mimi naumwa malaria lakini wewe unaumwa njaa. Sasa kwa kuwa unaumwa njaa, ni bora wewe kwanza ule utibu njaa kwanza, afu mimi nitakula baadaye. Kwa sababu mimi niko tayari kufa kwa ajili ya mtu ambaye ana njaa. Sababu mimi nina upendo ambao nimepewa na Mwenyezi Mungu. Mimi na roho nzuri. Kula kwanza wewe mamangu, karibu.
Sasa we nani? We Marwa wewe. Sasa sikia kitu kimoja nikwambie. Hayo malori pakia hizo bamia weka kwenye nani humo. Si nimekwambia toka juzi. Sasa umekwama wapi? Unakwama wapi? Hapo Serengeti napo ni pakukwama wewe. Wewe unakuona kosa akili hivi. Kwani umefika wapi? Sasa hapo Sengerema napo pia ni kwa ngoja kwanza, subiri kwanza. Kata simu. Kata simu hiyo. Ah! Wakobero. Mama. Ah! Yaani haki ya mama leo hapa ninajionea macho yangu. Kwa kweli haki ya hai, haki ya Mungu. Hey, Kobelo. Umeanza lini kutoka na mama? Sasa mmeanza urafiki lini? Ama mmeanza kuzoeana lini mpaka mnatoana out? Toka lini mmeanza?